Kuongea na hii group yenye imetengeneza chama yao kama ile akina Mudavadi, wakina Wetangula na akina Kalonzo. Wakina Kalonzo, Mudavadi na Wetangula walitengeneza Kenya Alliance. Nimekuja kugundua hiyo chama vile walitengeneza, sisi wenye tunatumiwanga na hao wanasiasa wakatudanganya, wakatudanganya, tukawafuata. Baadaye mwisho wakina Wetangula wakaingia Kenya Kwanza, UDA, au wengine wakapagi wa nini kwa Raila. Tumekuja the same same, hii kitu imekuja kutendeka kwa hii akina Sifuna, Babu Owino, Wamuchomba na Hamisi. Na unajua watu, mimi nataka kuongea ukweli na mimi sitaki kufichana. Kama una support mtu, wewe support mtu. Mimi naangalia ile matendo anafanya. Hii group mimi sitaki kuwaficha. Hii group inatumika na Raila Amolo Odinga. Kitu ya kwanza. Hiyo nayo ni ukweli. Mtu kama Sifuna, huyo Sifuna ni mtu anatumika na Raila Amolo Odinga. Mtu kama Babu Owino ni ile wanatupima tu akili, lakini ukweli huko hii ni group bado ya Raila Amolo Odinga. Sasa ile wakati utafika hii wakati 2026 hii tukielekea hii uchaguzi ndio utajua mahali Raila anatumianga, mahali Raila ametega watu hapo. Mtu kama nani? Sifuna, mkumbuka kwa ODM. Na wamekuja na system, wanataka kutengeneza, wametengeneza chama yao ili waende nayo kwa meza waongee, ndio waone watachukua nani akuje kwa opposition, mgani ataenda kwa serikali waungane na William Samoei Ruto. Kwa sababu mimi ukweli, hao watu, mtu kama Hamisi ni huyu mzee mwingine hata ajielewangi. Ukikuja mimi napiga ukweli, bwana Spika, nikiongea ukweli, sisi wananchi wa chini sisi ndio tunatumikanga vibaya. Unapata mtu wanaenda kuja wanatengeneza kajikoni kengine kadogo, wanatakafuta nako vile wanaingia nako kwa serikali. Hii akina Babu Owino baadaye warudi chini wafanyie watu maendeleo. Sasa hii ni kutudanganya tu, wakitudanganya. Tukiuliza hapa kama hapa Embakasi East, tukiuliza tuko na primary ngapi zenye ziko kwa hii Embakasi East, tunapata primary ni moja, na hii ni ya Dono. Ukienda yenye iko pale, iko pale kwa jeshi, lakini si ni ya jeshi pale kwa nini, kwa jeshi, na tena si ya serikali. Hizo ndio vitu zenye tunafaa tuangalie. Ndio hao watu wakianza hizi vitu zao za chama hizi, walai mbele ya Mungu, sisi wananchi wa chini ndio tutakuja kuumia. Na mimi ndio kwa sababu nasemanga mimi siwezi nikasupport mtu ati ako kwa serikali ama ako nje ya serikali. Kitu naangalia ni maendeleo. Lakini kama hii group imetengenezwa, ati hii group ati ndio ifike tena mwisho wa siku ama mwisho wa mwaka tukuje tukundue kuna wajinga wengine wameingia kwa serikali, wajinga wengine wako opposition, wanakuja kutubeba sisi wananchi ujinga. Alafu ikifika hapo sisi tunakuja kusema ati viongozi wetu wako sawa. Wako sawa vitu gani? Alafu tukikuja hapo, unajua kitu nashanganga ni moja. Tukikuja kuongea tunasema ati sisi tunapinga Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga anakuanga na opposition, ako tu na option. Hata hazikuangi mbili, zinakuanga tatu. Yeye mwenyewe akishajua amefail huku, akiingia kwa serikali anakuja anapanga watu wake. Anaambia sisi na nyinyi, sisi tutaingia kwa serikali. Nyinyi mwende mform group. Mkisha form group yenu, mkuje ikifika wakati wa uchaguzi, wengine wajifanye wamekasirika waingie kwa serikali. Wengine wajifanye wako sawa warudi wakuwe kando. Sasa wewe kama Raila ndiye anapanga hii kitu yote, na wewe mjinga unasema tunakuja tukisema Raila, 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 na Raila ndiye anajua chenye anafanya. Si wewe ndio mjinga utapiga hapa kelele? Wewe unaendelea kupiga hapa kelele na mwenye anakuja anafanya hizi vitu zote ni Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia, nikirudi hivi nataka kuambia Waluhya. Hii kitu ya kina Sifuna ametengeneza hakuna mahali inatupeleka sisi kama Waluhya kule Western. Wakina Hamisi hakuna mahali wanatupeleka. Yeye Babu Owino na huyu Mkikuyu wake Wamuchomba hao tunawaelewa. Yeye si ni kutupima, anatupima akili. Juu mimi ni kitu nilikuwa natarajia nikisema hii group inatengenezwa na hii group ni ya ukora. Hii group itafika tu. Nikikumbuka ile yenye ilifanyika nini 2022. Tena hii ndio nimekumbuka nayo.
Sasa sisi wajinga tutafuata hao watu, tukifuata hao watu tukisema tuko kando, tuko nje ya serikali, lakini wao mwishowe wao ndio wataingia kwa serikali na wengine watakuja huku kutubeba sisi ujinga. Kama sisi watu wa jamii ya Waluhya ama Wajaluo, sisi wenyewe ndio tunasimama na msimamo wetu. Kama uko kwa serikali, kula kwa serikali. Kama uko opposition, kula opposition. Lakini kudanganya na hao watu wenye wako nje wametengeneza kajikoni kengine huku kama katieta, wanataka kumalizana nako, alafu warudi waingie kwa serikali. Na umepiga hapa mdomo, umepiga mdomo, umepiga mdomo ukisema mimi lazima nifuate hii njia yenye hao watu wanaenda. Hakuna mahali Babu Owino atakupeleka. Hakuna mahali Sifuna atakupeleka. Hakuna mahali Wamuchomba atakupeleka. Hakuna mahali Hamisa atakupeleka. Hii ni grupu kama ile ya Alliance, ile akina Mudavadi, wakina Wetangula. Na ikakuja ikaletwa na wakadanganya ni Uhuru Kenyatta alileta, lakini bado hii kitu Raila alikuwa ndani. Sasa hii mimi kitu nasema nikirudia, kama wewe ni mwerevu ufikiria 2026 ndio hii imefika. Ndio utajua hao watu walikuwa wanapima nyinyi akili. Ndio mimi nasemanga mimi kiongozi yeyote mimi sinanga ule mwenye nasifu. Mimi nakuanga tu naongea yule mwenye amekuja mimi namwambia ukweli. Lakini sasa hii sisi tutapiga hapa mdomo, tutapiga mdomo, tutapigana hapa, sijui tutachukiana, lakini mwisho mtakuja kugundua hawa watu kumbe ni kitu yenye walikuwa wanapanga. Kumbukeni Kalonzo alikuwa kwa hiyo nini, hiyo tu chama ya kina Mudavadi. Mwisho nani alimuita? Alikuwa Raila Amolo Odinga. Wakakuja wakaongea wakiwa hapa. Sisi tulibaki tukiwa wapi? Tukajua hii ni group, hii ni group imepangwa. Saa hii tena ndio hii ingine imekuja imepangwa. Kwa sababu gani? Inakuja kuchukua wale wenye watakuwa kwa serikali na wale wenye watakuwa opposition. Ndio tukienda kwa uchaguzi tunakuja tunaambiwa ati sasa Ruto ameshinda, opposition amebaki hapo kidogo kidogo, utaona mwenye wako opposition wengine wataanza kuchomoka polepole. Uzuri Raila ako huko. Nani huyu Sifuna? Mimi naweza sema Sifuna anapima hao watu. Sifuna anapima hao watu. Wacha tufike hiyo 2026 ndio mtajua Sifuna ni nani. Wacha ifike 2026 mtajua Babu ni nani. Hapo siwezi nikawadanganya. Mtakuja kujua hao watu ni wakina nani. Raila atawaita tu. Juu saa hii mimi nataka kuambia kuna vitu zenye Raila pia anaangalia. Sasa hao watu ni kujificha, wamejificha, lakini Raila mwenyewe anajua chenye anafanya. Anajua hii nini, hawa ni watu wa Ruto. Juu itakuwa imebaki tu nini 5 years. Ruto atoka aende. Sasa atawaambia nyinyi kubalieni mfanye na huyu mtu kazi, alafu mfanye nini? Nyinyi mtoke. Niulize wale watu, mimi unajua siko kwa one time na siko kwa mimi napiganga kura yangu, ule mwenye nimepigia kura atakuja kuingia. Hakuna siku yenye wewe utatoka uende kwa ballot ati upige kura ati unaweka president. Hiyo kitu mkae ukijua. Wewe enda pale upige kura, pigia MP, pigia MCA na pigia hata women rep na senate. Lakini mtu kama governor, mtu kama president, my friend, wewe unapeleka pale tumbo, unapeleka tu kupiga tu kura, lakini kura mwenye anajua, wenye wanajua kura wenyewe wako. So wewe enda upigie MP wako kura kama alifanya kazi. Lakini wewe ukikimbia hapa tunaenda kupiga kura tu, enda upigie mwenye unataka, hata hiyo opposition enda upige. Hata kama ni nini kwa serikali enda upige. Lakini ukae ukijua wewe unapelekanga tu kura ya president, unapeleka tu pale kwa ballot. Lakini mwenye ameshinda, mwenye anatangazwa ni mwingine. Ingekuwa kura ndio inapitisha president, saa hii Raila angekuwa president kitambo sana.
Jina yake anaitwa nani?
Lakini hii akili hatunanga sisi, tunaonanga tukikuja hapa tunasema ati asubuhi na mapema. Mimi siko huko na mimi hata siko kwa one term, siko kwa 10 bila break. Mimi nangojea ikifika hiyo 2020, 2026. Asante.